Mambo vipi dada?
Safi.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Adopre Usiri.
Ndio.
Ndio nagombania tuzo ya category ya Best in Business.
Ah, okay. Pengine unajishughulisha na biashara gani?
Mimi najihusisha na masuala ya uuzaji wa saa, vyakula pamoja na masuala ya money points.
Aha, okay. Na biashara yako pengine inapatikana wapi? Iko hapa Dodoma?
Inapatikana hapa Dodoma na Dar es Salaam pia.
Ndio. Aha.
Lakini tunafanya supply all over Tanzania, na kwa upekee wetu sisi kama Taisto tunakuwa tunafanya free delivery mikoa yote Tanzania na mikoa ya, I mean, na nchi jirani.
Ah, okay. Sawa. So tuseme una sehemu specific ama pia unatumia social media kwa ajili ya kufanya biashara?
Na sehemu, na pia natumia social media ili kuwafikia watu wengi kwa haraka.
Okay. Ni mara ngapi kushiriki hizi tuzo?
Ah, ni kwa mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Yes.
Vipi, una matumaini yote ya kuweza kushinda katika hii tuzo?
Aya Mungu mengi, ila naamini katika Mungu naweza nikashinda pia.
Ndio.
Ndio.
Okay. Kulikuwa na utaratibu pengine ule wa kupiga kura, so sijui kama na wewe umeshajaribu kufanya hivyo.
Yes, walipiga kura, nilishirikisha marafiki zangu, mimi na watu wengi.
Yeah.
Kwa nilishirikisha watu wengi kadri niwezavyo.
So una imani ya kuwa utashinda?
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ndio.
Pengine unawaambia nini kwa wale watu ambao wamekupigia kura, ambao umewatumia linki, pengine tunaweza kusema kama ni fan base wako, unawaambia nini siku hii hapa ya leo?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kuwa wamenisupport kwa namna moja ama nyingine, na huu ushindi kama tunaenda kupata leo utakuwa ni ushindi wetu sote, sio ushindi wangu peke yangu.
Yes.
Yes. Na next time na wao pia waweze kushiriki, maana mimi pia marafiki zangu wengi ni wafanya biashara ambao na support, wana support pia.
Ndio.
Ndio.
Okay. Neno la mwisho unalowaambia fans wako ni lipi?
Nawapenda sana na Mungu awabariki.
Ah, nikushukuru sana eh.
Thank you so much.
Okay. Bwana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia maneno mazuri kutoka kwa dada huyu ambaye ni mfanyabiashara. Kama ambavyo umeweza kumsikia, yeye anajihusisha na biashara za saa na vitu mbalimbali, lakini pia anafanya supplier kwa hapa Dodoma, lakini pia hata nje ya nchi. Nafikiri umeweza kusikia mambo mengi sana ambayo anayafanya. So endelea kubaki na mimi mpaka wakati mwingine. Bye bye.